Tunamtaka na yule Faisali, mkataba wake ni mgumu, mgumu kweli, mzito. Tunamtaka na yule Faisali, mkataba wake ni mgumu, mgumu kweli, mzito. Tunamtaka na yule Faisali, mkataba wake ni mgumu, mgumu kweli, mzito. Tunamtaka na yule Faisali, mkataba wake ni mgumu, mgumu kweli, mzito.
Mtazamaji wa Mashushu TV, zikiwa zimepita ni takriban siku 2 nyuma mara baada ya kuweza kuibuka tetesi mitandaoni zikiweza kumhusisha ama akisikika afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club Ahmed Ally akisema kwamba kuelekea usajili wa dirisha kubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuna wachezaji ambao wanawawinda na mpaka hivi sasa ni free agent, kwa maana hamna timu iliyoenda ilihusishwa kwenda kuwataka wachezaji hao, na aliweza kuwataja hadharani akiwa airport mara baada kutoka kule Dodoma walipotoka kuibuka na ushindi wa goli 1 mbele ya Dodoma Jiji FC, goli pekee likifungwa na Freddy Kublani, na aliweza kusikika akisema kwamba katika wachezaji ambao wanataka wafanye ubaya ubaya ama wanaangalia kwa jicho la uchu ni Stephane Aziz Ki ambaye mkataba wake umeisha ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia na Feisal Feitoto. Lakini mara baada ya hapo maneno yalikuwa ni mengi mitandaoni, watu wakiweza kujibizana, lakini leo afisa habari wa klabu ya Azam FC Football Club huyu ni Hashim Ibwe akijiita under 17, na kumbuka kuwa Azam FC wanakutana na Yanga Sports Club katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup mara baada ya leo Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dakika ya 101 mbele ya Ihefu Sports Club, huku Azam FC siku ya jana akiweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya Coastal Union, mchezo uliochezeka katika dimba la CCM Kirumba. Sasa kupitia Instagram ya ukurasa page ya Hashim Ibwe ameweza kuposti video fupi muda mchache kutoka hivi sasa, na ikionekana kuwa ameweza kumjibu Ahmed Ally live kwamba mkataba wa Faisali ni mgumu na ni mgumu kwelikweli na ni mzito, kwa sababu aliweza kusikika na kusema kwamba Ahmed Ally kwamba Aziz Ki tayari inavyojulikana kuwa hakuna timu ambayo imeweza kuja ama imehusishwa kwenda kumtaka mchezaji huyo, kwa sasa iko free agent. Lakini pia kuna tetesi kwamba Aziz Ki anahitajika na Kaizer Chiefs, lakini moja kati ya maneno ambayo Ahmed Ally aliweza kuzungumza alisema kwamba katika upande wa mkataba wa Feitoto wanajua kweli ni mkataba ni mgumu na ni mgumu na ni mzito, lakini Hashim Ibwe inaonekana kweli amesema kwamba inaonekana Feitoto bado ataendelea kusalia ndani ya klabu Azam FC, na aliweza kubainisha kwa maneno ambayo aliweza kuongea katika video yake muda mchache kutoka hivi sasa kwa kusema kwamba inaona kama anamdisi vile Ahmed Ally kwa kile ambacho ameweza kiongea kwa kusema kwamba na yule Feitoto tunamtaka, lakini mkataba wake ni mzito na ni mzito kwelikweli. Lakini yote kwa yote Waswahili anasema kwamba lisemalo lipo, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Lakini mtazamaji wa Mashushu TV na kuachia usikilize Hashim Ibwe, kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC akiweza kumjibu. Inaonekana ni wazi kuwa alikuwa maneno haya akimlenga ni Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club akijiita ni mashine ya kuongea. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Kama mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni comment na kusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usisite ku like na comment na kushare, lakini pia ni follow kule Instagram nenda pamoja na Facebook, unapatikana kwa jina moja la official Mbucho Msanuaji. Huyu hapa Hashim Ibwe, kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC.
Ni mgumu, mgumu kweli, mzito. Tunamtaka na yule Faisali, mkataba wake ni mgumu, mgumu kweli, mzito.